Kulikuwa na kijiji kidogo kinachoitwa Mwangaza. Kijiji hicho kilikuwa mbali na miji mikubwa. Watu wake walikuwa maskini, lakini walikuwa na umoja. Walitegemea kilimo na uwindaji ili kuishi. Karibu na kijiji hicho kulikuwa na msitu mkubwa na mzito. Watu waliuogopa msitu huo. Walikuwa wanaamini kuwa kuna nguvu za ajabu zinaishi ndani yake. Hakuna aliyethubutu kuingia msituni usiku. Siku moja, mwanamke wa ajabu alifika kijijini. Jina lake lilikuwa Nalia. Alikuwa kimya sana na alipenda kukaa peke yake. Macho yake yalikuwa na rangi ya ajabu. Baadhi ya watu walihisi hofu walipomuona.
Baada ya siku chache, Nalia alihamia ndani ya msitu. Alijenga kibanda kidogo na akaanza kuishi huko. Baada ya muda mfupi, mambo ya ajabu yalianza kutokea kijijini. Mazao yalianza kunyauka bila sababu. Wanyama walianza kufa ghafla na watoto walianza kupotea usiku. Watu walijaribu kuelewa kilichokuwa kinaendelea, lakini hawakupata majibu. Kila usiku waliona mwanga wa moto ukitoka msituni na wakati mwingine walisikia sauti za ajabu. Wazee wa kijiji walikusanyika, walisema kuwa Nalia si mtu wa kawaida. Walihisi kuwa alikuwa anatumia nguvu za giza. Hofu ilianza kuongezeka kila siku.
Msituni. Ndani ya msitu, Nalia alikuwa akifanya tambiko. Alikuwa akichimba mizizi na kuzungumza maneno ya ajabu. Siku moja, kijana aitwaye Juma aliamua kuchukua hatua. Aliamua kwenda msituni ili kumkabili Nalia. Usiku huo, Juma aliingia msituni akiwa na moto mkononi. Alipofika kwenye kibanda cha Nalia, alimkuta akisubiri.
Nalia alimwangalia Juma na kumwambia kuwa amechelewa. Juma hakusita. Aliwasha moto na kutupa kwenye vitu vilivyokuwa chini. Moto ulianza kuwaka kwa nguvu. Nalia alipiga kelele na kujaribu kuuzima, lakini moto ulikuwa mkubwa sana. Baada ya muda, Nalia alitoweka. Hakuna aliyemwona tena. Juma alirudi kijijini na kuwaeleza watu. Watu walifurahi na wakahisi kuwa hatari imekwisha. Maisha yalianza kurudi kawaida. Mazao yalianza kukua tena na watu walipata amani.
Lakini Juma alianza kubadilika pole pole. Alianza kuwa mkimya. Alipenda kukaa peke yake na mara nyingi alikuwa akiutazama msitu. Usiku mmoja, Juma alisikia sauti ikimuita. Sauti hiyo ilitoka msituni. Alijaribu kupuuza, lakini haikuacha. Baada ya siku kadhaa, aliamua kufuata sauti hiyo. Aliingia msituni usiku tena. Alitembea hadi alipofika mahali ambapo kibanda kilikuwa. Lakini sasa kulikuwa na shimo kubwa. Ndani ya shimo kulikuwa na mwanga wa ajabu.
Juma alishuka polepole. Alipofika chini, alisikia sauti ile tena. Ilikuwa ni sauti ya Nalia. Nalia alimwambia kuwa bado yupo, na alimwambia kuwa sehemu ya nguvu zake ipo ndani ya Juma. Juma alishtuka sana. Alijaribu kutoka, lakini hakuweza. Alianza kuhisi mwili wake ukibadilika. Macho yake yakaanza kuona tofauti. Baada ya muda, alipoteza fahamu. Kijijini, watu walianza kumtafuta Juma, lakini hawakumpata. Baada ya siku chache, kijana mmoja alipatikana karibu na msitu. Alipofumbua macho, yalikuwa mekundu. Alisema kuwa Nalia amerudi na sasa yuko ndani ya watu. Hofu ilirudi kijijini. Watu walianza kupotea tena, na kila usiku kulikuwa na sauti za ajabu. Wazee walitoa onyo. Walisema kuwa mtu yoyote asitoke nje usiku, na mtu yoyote akisikia jina lake likiitwa asijibu, kwa sababu
Huenda si binadamu anayemuita. Kijiji kilibaki kwenye hofu kubwa, na watu walijua kuwa safari hii hatari ilikuwa kubwa zaidi, kwa sababu Nalia hakuwa peke yake tena. Alikuwa amepata njia ya kuishi ndani ya watu, na hakuna aliyekuwa salama tena.